Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Nijalia kupata mtoto wa kike ataitwa Naidi. Kwa hiyo na sikutaka kuhusisha brand yangu, yani Lulu kama Lulu, kuingiza kwenye upande wangu wa biashara. Kwa nitamani jina la biashara zangu liwe ni jina tofauti na jina langu la mziki. Kwa hiyo ndio maana nikaita biashara yangu hivi. Kwa hiyo sio biashara ambayo nimekuwa ambassador au nimekuwa influencer, ni biashara yangu mimi na sijaianza leo. Kwa wanaonifahamu wanajua duka langu ambalo nilikuwa nalo Mbezi.
Okay, umesema kwamba mwanzoni lilikuwa Mbezi na sasa hivi imehamia hapa. Labda kwa nini umeamua kulitoa kule kulileta Sinza?
Ni ukuaji pia, kwa sababu ukiangalia la Mbezi na la hapa ni una utofauti mkubwa sana. Nguo nitakazo nadhani tutaingia ndani, mtajionea, mtaona tofauti ya Mbezi na hapa. Lakini pia huku mkusanyiko wa watu ni mwingi, ni mkubwa, mwitikio wa biashara ni mkubwa na ushindani pia ni mkubwa. Kwa hiyo unapokuwa katika biashara na ushindani, ni inakuwa rahisi pia kufanya biashara. Yeah.
Lulu, hili ni jambo muhimu sana na kubwa sana kwako.
Yeah. Kweli.
Tulitarajia kuwaona wasanii wengi wenzako wakija kushow love, sababu mmeenda hadi kwenye msiba wa mbwa.
Yeah.
Sasa watu walitarajia leo kwenye hili jambo kubwa wangeonekana wasanii wengi, mbona wapo kama tulivyotarajia?
Yeah. Bado muda ni mwingi na bado watu wanaendelea kuja, na by the way hii event yetu inaenda mpaka muda ambao ni late. Kwa hiyo watu, wasanii wengi na kuna marafiki zangu wengi wanakuja, kina Kajala wako njiani, kina Paula, kina Nandy, kina Fahima, wote wako njiani. Ni mimi tu nimewahi kufika kwa sababu ni lazima mimi ndo niwapokee, kwa sababu jambo ni la kwangu. Siwezi kukaa eti niingie kama vile najibrand. Sasa mimi ndo nataka nije nipokelewe. Mimi ni mwenye muhusika, kwa hiyo lazima niwaite, niwakaribishe, niwakarimu, niwaonyeshe mazingira, niwaelekeze ambavyo hamvifahamu wakati tunasubiri wenzetu wafike. Na hata ikitokea hakuna mtu ambaye amefika, mithali nyinyi mmefika na kuna watu wachache wamefika, ni jambo zuri na ninamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, ubora wa
Okay, pia Lulu Diva, kuna clip ambayo ilikuwa
mavazi ambao unapatikana dukani kwako ni una utofauti gani na mavazi ambayo tunayazoea kwenye duka za mabinti wengine?
Asante, swali zuri sana. Ubora wa mavazi, naweza nikasema kwamba mimi nina utofauti mkubwa kwa sababu kwanza kuanzia choices, mimi kwanza ukiniangalia kwa watu wengi wanajua mimi najua kuvaa na sijisifii, huo ni ukweli. Najua sana kuvaa, najua mpaka nakera na ninaelewa, afu najua, yani ni kwamba naelewa. Kwa hiyo kumvalisha mtu sio kitu ambacho kinanishinda. Hilo la kwanza. Pili, niko kwenye fashion muda mrefu sana. Kwa hiyo ni rahisi sana kujua hiki kizuri, hiki kibaya, na ninapenda fashion, kwa hiyo ni rahisi hata kumvalisha mtu na kumdesign. Lakini pia ni biashara ambayo mimi napenda kuifanya ikiwa katika ubora. Kwa hiyo bidhaa zangu ndani nilichohakikisha, ninamlenga kila mtu. Namlenga mtu wa juu, mtu wa kati na mtu wa chini.
okay, Ludiva,
Na ndio maana pale kuna nguo za shilingi 15,000, 20,000 na kuna nguo hadi ya 600,000 na 50,000 hadi milioni.
kuna clip ambayo ilikuwa inasambaa sana mtandaoni baada ya kule Mbezi, nahisi kwamba ile clip ilikuwa inasema kwamba wewe ulishindwa kulipa kodi.
Nyinyi naja hamjui mambo ya AI. AI ile. AI.
Ah, Lulu hiyo.
AI ile.
Juma alilikazia sana lilo swala.
Kwa hiyo clip ilikuwa sio ya kweli.
Akasemaje?
Alikuwa anasema kumekucha huko.
Hapa ni wapi?
Hapo tumuulize yeye Juma.
Ni kweli ulikuwa haudaiwi nani kodi?
Hapa ni wapi? Jamani ndugu zangu waandishi wa habari, twendeni tukaongee.
Okay, Lulu kwanza, hongera sana.
Twendeni tukaone.
Imetosha, imetosha.
Twendeni tukaone afu tukaongee tena.
Imetosha, imetosha.
Kwako unalichukuliaje kama kioo cha jamii?
Tuongee kitu sasa tuongee ukweli kama watu wazima eh? Nyie ni watu ambao mmemshuhudia mwenye mbwa akiwa anapitia hali fulani ya kuwa mpweke. Nyie mmekuwa mkimsakama, baadhi ya watu wamekuwa wakimsakama, wewe katafuta furaha yake kama ulivyotafuta ili jogoo hapa, na yeye akatafuta furaha yake ya kumfanya awe yeye. Sasa ameondoka, tumuheshimu. Tuheshimu tu hilo, kwa sababu tunajua sio mtu ambaye ana watoto labda na nini. Kwa hiyo yule mbwa wote wa Tanzania tunajua alikuwa anamtumia kama faraja yake. Faraja yake imeondoka, tunyamaze tu kimya, tumsendi manunu home.
Yaani ukisema faraja yake unamaanisha nini?
Hebu mueleze faraja hadi faraja. Yaani ni kitu ambacho ni mtu anayemkeep company kama mtoto, si ndio? Kama ni mtu wake wa karibu.
Kuna mambo mengi yamezungumzwa, akiwepo Mr. Pimbi anasema kuna kitu extra tofauti na vile tunavyojua sisi. Labda kwa hiyo faraja unayosema wewe, labda sisi hatukijui, labda utufafanulie kwa namna moja au nyingine, nini faraja ya huyo mbwa ambaye watu walichanga wakapigiwa simu wengine kwa ajili ya kuweza kutoa lambilambi na vitu kama hivyo. Wengine walilia mpaka kupitiliza kabisa, na watu wengine wakasema kwamba sio utamaduni wetu. Zamani unaweza ukafuga mbwa na anapokufa unachimba shimo unafukia, maisha mengine yanaondoka.
Walilia kile kilio cha
Lakini sasa hivi imekuwa mbwa anawekewa mpaka kitabu cha lambilambi.
Kila mtu ana maamuzi yake kakaangu, na siwezi kujua labda kamati ya msiba au kamati ya Manunu iliamua vipi. Labda Manunu alimtendea Wema mengi mazuri na imefika sehemu Wema amsendi Manunu vizuri. Tumwacheni jamani, mwacheni tu amsendi huyo mbwa wa watu home.
Okay.
Maneno yako kama wewe msanii mkubwa ambaye ni kioo cha jamii, watu wanakutazama kupitia media mbalimbali hapa, kwa Watanzania ambao wamechukizwa labda na tukio hilo, lakini kwa wale ambao wamefurahia, maneno mawili, moja la kuchukizwa, moja la kufurahia kwa yule aliyopokea.
Waliochukizwa watusamee, ila Manunu ndo kashazikwa na kitabu kishachangishwa, watu washachanga, na waliofanya hivyo wanajua umuhimu wa yule mbwa kwa Wema. Wengine mliochanga show love tu, yani fresh.
Kabla sijamruhusu dada akuulize swali, wewe upo kwenye upande gani, wa kuchukizwa au upande wa kufurahia?
Mimi wa kuchanga na kwenda kwenye msiba, na kama kwenye kaburi ningefika. Mimi nafuga mbwa, mimi napenda paka, so mimi nauza mbwa Malinois. Kwa hiyo kuna muda kunatokea mishingire pangara pangara, mbwa anakufa wakati unamsafirisha kutoka Kenya kuja hapa. Sometimes tunazika, ila mimi nasikitikaga nimezika hela, maana hii ni hela.
Ngoja kusikia
Dada Pili, sasa hivi tumeona mastaa wengi wanapoteza namba ama wanapoteza followers kupitia Instagram.
Yeah.
Hii limekugusa?
Babeki. Wa 3,000.
Limekupitia? 3,000?
3,000. Ilikuwa 1 million point nine tisa eh? Sasa hivi ni point nane.
Ulijisikiaje?
Fresh Instagram yangu, Instagram nimeibeba kwenye makwapa. Mimi hela ikiondoka kwenye akaunti yangu ya benki ndo ninapopata depression, ndo ninapochanganyikiwa. Lakini mambo ya numbers za Instagram mimi hazinishughulishi.
Labda matangazo nini watu?
Hazinishughulishi kwa sababu mimi ni producer, muandaaji wa vipindi vya television. Yeah,
kupitia kipindi chako cha Pop, kuna wanamna watu washawahi kuoana,
walipigana. Walikutana, wakakutana, walipofika mbele ya safari wakapigana, wakanitafuta, nikawaambia nimefanya kazi ya kuwaunganisha, masuala ya kupigana ni mambo personal.
ugumu gani uliopitia kukiandaa kile kipindi mpaka kinakamilika?
Sidhani, sio sana, sio sana, kwa sababu watu tayari wakuwa wana idea ya pop balloon ni nini, alafu siku hizi watu wengi wanapenda haya mambo.
Neno moja la usiku wa leo.
Nawapenda sana.
Thank you.
Tunakupenda pia.
Thank you, thank you.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.